Kenya inahitaji dola milioni 500 za Marekani, takriban shilingi bilioni 63 za Kenya, ili kukabiliana na athari za ukame unaoshuhudiwa kwa sasa. Mke wa rais wa Marekani Jill Biden hivyo basi ametoa wito wa ushirikiano wa washirika duniani ili kushughulikia tatizo hilo.
Kijiji cha Nosonyit, kaunti ya Kajiado, kilimkaribisha mke wa rais wa Marekani Jill Biden ambaye alikamilisha ziara yake nchini Kenya kwa kutathmini kiwango cha ukame hapa nchini. Jill Biden alisema kuwa kunafaa kuwa na umoja katika kutatua hali ya ukame.
But we cannot be the only ones. We need to have other countries join us in this global effort to help these people of the region. And unfortunately, there's the war in Ukraine, there's the earthquake in Turkey. I mean, there are a lot of competing interests. But obviously, here people are actually, livestock people are starving.
Balozi wa Marekani hapa nchini Meg Whitman alisema hali ya ukame hapa nchini ni mbaya.
Malnutrition. We heard a story of a woman who thought her children were okay. She took them and all of them were diagnosed with malnutrition.
Mshirikishi mkazi wa Umoja wa Mataifa Dr. Stephen Jackson akikisia kuwa Kenya inahitaji takriban shilingi bilioni 500 ili kukabiliana na athari za ukame.
We think that there are going to be 6 million people in Kenya in need of urgent life-saving assistance in 2023. This is the sixth rainy season that will fail in March, if that's what happens.
Gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku alisema ukame umeathiri elimu kwa kiwango kikubwa.
For JSS student, junior secondary school has had a dismal about only 50% of the learners reporting to school.
Matamshi yaliungwa mkono na mkurugenzi wa kitaifa wa shirika la World Vision Gilbert Kimanga.
Ensuring that children remain in school by providing school feeding programs, but also building dormitories for the children.
Over the past 6 months, we've been implementing a program we call Lisha Jamii, which is providing cash transfers of 6,500 shillings.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanatarajia kuwa wataweza kupata suluhu.
Tulikuwa tunatarajia, tulikuwa tunalisha mambo ya ng'ombe na sasa ng'ombe imeisha. Sasa tunangoja, tunaomba Mungu atusaidie.
And we have hope that she will do more in our lands.
Hali ya mvua kukosa kunyesha mara kadhaa katika maeneo mengi ya nchi imesababisha hali ya sasa ya ukame, na idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema mvua ya muda mrefu inayosubiriwa huenda isitoshe. Na wakazi wa Ngatataek katika kaunti ya Kajiado sasa wanatumai kuwa kuja kwa mama wa taifa wa Marekani Jill Biden katika eneo hili litaweza kuangazia picha ya kukithiri kwa kiangazi katika eneo hili na dunia itaweza kuwasaidia ili kuweza kupata suluhu la kudumu. Nikiripoti kutoka kaunti ya Kajiado, jina langu ni Sarafina Robi.